Kamishna Idara ya Mipango ya Kitaifa, Maendeleo ya Kisekta na Kupunguza Umasikini Zanzibar, Siti Abbas Ali amefanya ziara kuhakiki miradi ya COVID kwa ujenzi wa visima na matangi ya maji huku Pemba.
Kwa hivyo hili zoezi za leo lilikuwa kwanza kuangalia hayo maeneo yapo, lakini tunashukuru tulivyokwenda tumekutana na mainjinia tofauti wa huu ujenzi na tumezungumza nao katika haya maeneo ambayo tumekagua, tumeona kuwa ni kweli hayo maeneo yapo. Kwa hivyo wanachokianza ni suala la ujenzi. Basi moja kwa moja wananchi wa Pemba wataondokana na suala zima la tatizo la maji. Kwa mimi ninadhani kwa upande wangu kina mama tuendelee kuwa na ustahimilivu, muda si mrefu wananchi wote wa Unguja na Pemba wataondokana na tatizo zima la maji, na kama maeneo yapo ujenzi unaanza, tuwape mashirikiano wa makontrakta wetu kuhakikisha kwa hili zoezi litafanyika uzuri, na mwisho wa siku tutakabidhiwa visima ambavyo vitatoa huduma ya maji kwa maeneo yote na vijiji vyote mjini na vijijini, lakini kwa Pemba na Unguja.
Amesema kuanzishwa kwa ujenzi wa visima na matanki ya maji ni mpango kazi wa serikali katika kuwapa wananchi maendeleo, hususan akina mama, kwani ndio wanaopata shida kutafuta maji. Naye afisa mdhamini Tume ya Mipango Hamisi Isa amewataka wahandisi wa miradi hiyo kuimaliza na kuikabidhi kwa wakati ili kuondoa changamoto zinazowakabili wananchi katika uhaba wa maji.
Za hii miradi na kuisimamia ili ni miradi ya kweli iondoshe zile kero ambazo wananchi wanazo. Kwa hiyo nadhani baada ya miezi 9 makampani haya yakiwa yamekamilika, tunaamini kwamba tatizo la maji kwa Unguja na Pemba itakuwa lime.
Nao wahandisi wa miradi hiyo kutoka kampuni ya Simba Development Limited walikuwa na haya kueleza juu ya miradi hiyo.
Ni wa miezi 9. Mradi wetu tumeshauanza kama mnavyoona sasa hivi, tumeshaweka uzio, tunafanya leveling sasa hivi, baadaye excavator ije chimbe tuanze kazi.